Hamjamboni. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, MCA wa Bera Ward. Leo hii niliamshwa na watu wa soko wakisema ati kioski yao yote katika soko inamomolewa, na kutoka saa hiyo nikaenda hapo sokoni tukaongea na hawa, nikapigia Waithaka nikamwambia tuende kwa county commissioner. Hapo hapo tu nikapigia municipal manager, nikaenda huko akaniambia kwa ofisi, nikaenda nikapigia county secretary, akaniambia anakuja tukutane kwa county commissioner. Kuna wakati kulikuwa na maandamano, wakati ile msichana yetu aliuawa na majambazi. Sasa viongozi ya soko wakaonyeshana ni manyumba ya ile wakora wanakaa wale wanauza mihadarati, na hiyo manyumba wakasema imomolewe. Alafu naye ile lugha ya kumomolewa hiyo manyumba ya wakora ikaenda ikakuta watu wengine nao wanasema imomolewe yote. Sasa hapo kumomolewa yote hapo tukasema iwezekani kumomolewa yote, inafaa imomolewe ile ilionyeshana ya wakora. Kwa hivyo sasa ndio tukaongea na county secretary, municipal manager, tukaenda kwa county commissioner, akaita viongozi ya security, tukaongea pamoja. Hapo hapo gavana akapiga simu akasema hiyo programu isimamishwe ya kubomoa hiyo viwanda, na hapo tukafurahi, na hapo tunashukuru gavana sana hapo, kwa sababu mtu akifanya kitu wacha ambiwe amefanya, kwa sababu hiyo watu yote ya soko na sisi sote chakula ile tunakula inatoka hiyo kwa hiyo soko, kwa hiyo manyumba ya mambao. Kwa hivyo tunashukuru yeye sana kwa sababu alisema isimomolewe, wacha tu ikae, tufanye mpangilio na tuendelee na maongeo ambaye tauni iwe na mpangilio mzuri. Kwa hivyo nashukuru sana watu ya soko naye kwa umoja ile wako naye, na pia hata hawa wawe macho ya serikali kuangalia wahalifu, na wanasema wasiogope kusema, sababu wakikataa kusema hiyo wahalifu ndio wanaharibia hawa biashara yao. Tunataka wahalifu wawe wamejulikana ili polisi ifanye kazi yao, na pia.
Naitwa Mheshimiwa David Nyoro Waithaka, mimi ni mheshimiwa wa Bulapesa Ward, ambapo hiyo soko ambayo iko kama vile Mheshimiwa Kiambi amesema, alinipigia simu, although nilikuwa nimepigiwa simu usiku na manager yangu, kaniambia watu wameambiwa wahame kwa soko. Wakati ile tulikuwa tunajibiana, ndio aliniambia si wale ambao waliambiwa, sasa ni kila mtu. Nashukuru Kiambi vile aliniita, tumeenda tumeongea pale kwa commissioner, naye commissioner, county commissioner akaita his security team, tukaongea na ile maneno ambayo tumeongea ni maneno, unajua hata hawa watu wa national government ni watu yetu, they are our brothers, they are our fathers, they are our uncles. Kwa hivyo hata wao wanataka tuifanye kazi yao iwe rahisi. Watu ya soko sisi wenyewe vile tulifanya vizuri, tuliwapea majina ya wale wakora, so na mkaonyeshana ile manyumba ambao wanaishi. Kwa hivyo sisi tusaidie serikali hizo, hao wakora wale wanauza hizo madawa, wale wanafanya nini ambao ni kinyume na vile tunaweza ishi tu vizuri. Tusaidie hata askari na pia hiyo ubomozi. Nashukuru governor wakati ile amesema hiyo ubomozi isiendelee. Watu waendelee na kazi yao, waendelee kufanya kazi yao, kwa vile hata sisi tukijiuliza, watu wale wako pale kwa soko ni watu ambao wanafanya, wengi wao, the majority wanafanya honest business. Kina nyanya, akina mama wanauza nyanya, wengine mama mboga, wengine wanauza avocado, name it. Hapo ndio sisi zote ambapo ndio tunapata hata chakula yetu kule inatoka hapa Isiolo, na Hao watu wanajikimu kutoka kwa hiyo kazi ambayo wanafanya na njia ile iliyoko mzuri. Kwa hivyo ni watu wachache, na watu ya soko tusikubali watu wachache watuharibie biashara zetu ziweze kuendelea kwa watu kuleta uhalifu. Ndio kwa vile tunasema ati iko congestion kwa soko, hiyo soko hii ambayo inajengwa, tunauliza governor please, kwa vile hata sisi tuko ndani ya hiyo, tunataka hiyo soko iweze kukamilisha haraka iwezekanavyo, ndio hata wao hiyo congestion ambayo watu wako, iko hapo kwa soko, wengine waingie kwa hiyo soko kubwa.
Pia tulikuwa tunataka hiyo soko mpya ile hiyo inajengwa ikamilike.